Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi na neno fupi kwa ajili yako katika mfungo huu wa siku 21, mfungo wa kushukuru. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako leo tukiwa ni siku ya 14 ya mfungo wetu, na nataka niseme na wewe kwa kifupi sana, alafu niombe na wewe kwa kifupi pia, na alafu nikuache uendelee na mfungo wetu. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukran. Sasa tunapoona maandiko yanasema tena iweni watu wa shukran, haimaanishi anataka tushukuru tu. Anataka tuwe tu ni watu wa kushukuru, state of heart. Anaongelea moyo wa shukran. Ni hali ya moyo kwamba mtu aone umuhimu wa kushukuru. Kabla haujaenda kufunga na kushukuru Mungu kwa yale yote aliyokutendea, ni lazima kwanza kuwe kuna kitu ndani ambacho kinaleta msisitizo wa kushukuru, na hicho ni hali ya moyo, ambayo moyo wa shukran huwa unaona umuhimu wa kushukuru. Lakini moyo kama haujawa na hali ya shukran, ile hali endelevu ya kuwa na usababu wa kushukuru, bado haujaingia kwenye huu mfungo vikamilifu. Kwa hiyo sitaki kukuambia haujafunga vikamilifu, nataka niuboreshe mfungo kwa neno hili la Kristo, kwamba moyo wa shukran haimaanishi ya kwamba muda wote wa masaa 12 tutakuwa tunaomba na kushukuru wakati wote. Lakini kipindi ambacho unaomba na kushukuru, ukimaliza lazima uwe kwenye moyo wa shukran, yani moyo uliokuwa katika hali ya kushukuru, kwamba muda wote unavyotafakari, unamtafakari Mungu, unaona jinsi alivyo mwema, namna vile ambavyo unajisikia ndani, iwe ni katika hali ya kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda. Unaweza usiwe unaomba wakati wote kwa maana ya sauti, lakini unaomba ndani ndani kwa maana the state of the heart, hali ya moyo kuwa katika hali ya shukran. Hiyo pia ina nguvu zaidi, kwa sababu hiyo ndio inayopelekea ufanye yale maombi ya sauti. Kwani yale maombi ya sauti hayawezi yakaja mpaka moyo huo umetengenezwa. Kuwa na moyo wa shukran, na ukishatengenezwa kuwa na moyo wa shukran, utajikuta tu kinywa chako kinatoa shukran pasipo kuambiwa na mtu. Unajiona tu unasukumwa kutoa shukran. Kuna maneno ambayo Hezekia aliongea kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 ule mstari wa 31. Maandiko yanasema hivi: ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na moyo na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Sasa nataka niongelee hapa ule moyo wa ukarimu, kwamba kumbe hawa watu hawakuleta tu sadaka za shukrani. Kumbe kulikuwa kuna moyo uliowaongoza kwenda kutoa sadaka za shukrani madhabahuni kwa Mungu. Ule moyo ndio unaosababisha mtu aondoke aende akatoe. Ule moyo ndio unaosababisha mtu aone umuhimu wa kutoa sadaka ya shukrani. Ule moyo ndio unaosababisha mtu afunge na kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ule moyo ndio unaosababisha mtu aone hata siku 21 hazitoshi kwa ajili ya kumshukuru Bwana, kwa ajili ya ule moyo. Kwa hiyo leo nimetaka niongelee tu kwa habari ya moyo wa shukrani. Bwana aumbe moyo wa shukrani. Nataka niombe kwako kuanzia sasa, Bwana akutengeneze ndani, uwe na moyo, ile state of the heart iwe katika hali ya shukrani, kwamba ni moyo, position ya moyo upo kwenye kushukuru, kwamba haustruggle, haujisahau kwamba hivi leo nimefunga kwa ajili ya nini. Yani moyo umekukamata kiasi kwamba wakati wote uko katika hali ya shukrani. Uwe unaongea kwa maneno kwamba Bwana Yesu asante, ama uwe umekaa kimya, lakini the state of your heart lazima iwe katika hali ya kumshukuru Mungu. Nataka nimwombe Mungu leo. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia katikati ya kipindi hiki cha mfungo wa kukushukuru we Mungu wa kweli. Ninaomba Roho wa Bwana ukaachilie moyo wa shukran, moyo uliojawa na shukran, moyo uliobeba sababu ya shukran, moyo unaoona kusukumwa katika kushukuru. Baba, ninakushukuru kwa rehema na neema zako, kwa maana Roho wa Bwana utakapoumba moyo huo, hata tafakari za watoto wako zitakuwa ni za kukupendeza we Mungu katika hali ya kukushukuru. Baba, nakushukuru kwa moyo wangu wote. Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, na watoto wangu wote wa kiroho wanakushukuru we Mungu kwa mioyo yao yote. Mbele ya miungu tunakuimbia wote kwa pamoja zaburi. Madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, tunakushukuru Mungu uliye hai kwa mioyo yetu yote. Mbele ya miungu tutakuimbia we Bwana zaburi. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa yale mambo yote uliyoyatenda na unayoendelea kuyatenda mwaka huu 2021. Najua Bwana unatuandaa kwa ajili ya mwaka 2022, mwaka wa ushindi usio wa kawaida. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu akubariki sana. Amen.